Hakuna shida. Kuhitimisha na kuanza mwezi kwa sifa na kuabudu, si ndio umeandika eh? Unajua inataka Mungu kumaliza mwezi, si ndio? Inataka Mungu kumaliza mwezi, right? Safari ya siku 31 haijawezeshwa na umakini wako, inataka Mungu kumaliza mwezi. Wow. So inataka Mungu kuhitimisha. So kila unapomaliza mwezi, hapo kuna mkono wa Mungu. Amen. Na kama inataka Mungu kumaliza mwezi, basi kwenye kila kuhitimisha mwezi lazima kumkumbuka aliyekuwezesha kuhitimisha mwezi. Jinsi unavyomaliza mwezi kutaamua uanzeje mwezi. Amen. Jinsi unavyomaliza mwezi kutaamua uanzeje mwezi. Kwa hiyo kuna uhusiano kati ya mwisho na mwanzo. Ndio maana mwanafunzi anapojiunga kidato cha kwanza, kama hakumaliza darasa la saba, kuna namba watamdai, kama hana hataruhusiwa kujiunga. Hii kwa sababu kuna uhusiano kati ya mwisho na mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu ndiye aliyekuwezesha kumaliza mwezi, basi tunamtambua kwa sifa na kuabudu. Unanielewa mtu wa Mungu? So sifa inaonyesha kwamba Mungu ndiye uwezo wako. Sifa na kuabudu inaonyesha kwamba Mungu ndiye aliyekuwezesha. Kwa nini tunamaliza mwezi kwa sifa na kuabudu? Kumkumbusha Mungu kwamba wewe ndiye chanzo chetu. So mtu mwenye hekima humaliza mwezi kwa sifa ili aweze kuanza mwezi kwa nguvu. Kwa tafsiri hiyo sasa, sifa na kuabudu ni ufunguo unaofunga mwezi na kufungua mwezi. Amen. Hallelujah. Kwa hiyo sifa na kuabudu ni ufunguo ambao unafunga mwezi, alafu hapo hapo unafungua mwezi wenye baraka. Na kwa sababu umekuja kuufunga mwezi wa saba kwa sifa na kuufungua mwezi wa nane kwa sifa, mwezi wa nane utakuwa ni mwezi wa baraka kwako katika jina la Yesu. Utakuwa ni mwezi wa kiungu katika jina la Yesu. Mwezi wa nane Mungu atasafiri na wewe kwa sababu umeamua kuanza na yeye. Sifa na kuabudu ni inamkabidhi Mungu njia zako. Sifa na kuabudu inamkabidhi Mungu sifa njia zako. Narudia, sifa na kuabudu inamkabidhi Mungu njia zako. Kitabu cha Mithali 16 mstari wa 3. Mithali 16 mstari wa 3. Mithali 16:3 ubaoni, naomba tusome. 1 2 3 go. Wow. Naomba usome tena. Wow. Asante. Tunamkabidhi Mungu kazi zetu kwa sifa na kuabudu. Amen. Tunamkabidhi Mungu kazi zetu za mwezi wa nane kwa sifa na kuabudu. Kwa tafsiri hiyo, sifa inamruhusu Mungu kuingilia kati maisha yetu. Kwa nini kwenye hii madhabahu tumesisitiza mno na tumeipa sifa na kuabudu kipaumbele? Hii kwa sababu sifa na kuabudu inamkabidhi Mungu kazi za watu. Sifa na kuabudu inamruhusu Mungu kuingilia kati mambo yako. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 na mstari wa 22. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 na mstari wa 22. Mambo ya Nyakati wa Pili 20:22. Naomba utanisomea ubaoni. 1 2 3 go. Naomba uanze tena. Kwa tafsiri hiyo, walimkabidhi Bwana vita kwa sifa na kuabudu. Kwa sababu hawa ni watu walikuwa na vita. Badala ya kutafuta gobore liko wapi, bunduki iko wapi, mawe yako wapi, walipoanza kuimba, Mungu akaintervene, Mungu akaingilia kati. So sifa na kuabudu Ni inamuuzia Mungu vita vyako. Haleluya. Sifa na kuabudu si tu kwamba inamkabidhi Bwana kazi zako, sifa na kuabudu inamkabidhi Bwana vita vyako. Bwana, unataka kupigana wewe? Unataka Mungu apigane vita vyako? Sasa Mungu anapigana vita vya mtu anayesifu na kuabudu. Wafilipi 4:6-7. Kitabu cha Wafilipi sura ile ya 4 mstari wa 6 hadi ule wa 7. Kumbuka sifundishi na kupa tu alafu tumalize. Wafilipi 4:6-7. Tunaweza tukasoma 1 2 3 go. Naomba tusome tena. Aha. So msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali, kuomba pamoja na kushukuru. Kushukuru amesha include worship na praise. Kwa tafsiri hiyo sasa, mtu wa sifa na kuabudu ni Bwana ndiye anashughulika na masuala yake. Bado tuko kwenye pointi inayosema kusifu na kuabudu ni kumkabidhi Bwana, au sifa na kuabudu inamkabidhi Bwana kazi zako na vita vyako. Sasa usipokuwa mtu wa sifa na kuabudu, utasumbuka na mambo yako. Lakini Mungu anasema msisumbuke, yaani usiwe na kelele cha maisha, usifanye kuhaha na maisha, bali wewe kuwa mtu wa shukrani, maana yake wa worship na praise. Haleluya. Usipokuwa mtu wa sifa na kuabudu, utakuwa mtu wa manunguniko, na manunguniko kazi yake ni kuning'iniza. Unataka kuning'inizwa? Acha kunung'unika. Huwezi ukawa mambo hayo mawili. Huwezi ukawa mtu wa sifa na kuabudu halafu ukawa mtu wa manunguniko. Kwa hiyo ni vizuri ukachagua. Huwezi ukawa neutral. Aidha unanung'unika au wewe ni mtu wa praise. Nitakuuliza swali. Siku ulianza kuhaha na maisha, uliongeza chochote kwenye maisha yako? Zaidi uliongeza hofu na madhara. Yule kijana mlevi, yule mume mlevi, hata uanze kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 1 asubuhi, hautatatua. Sana sana utaongeza madhara ya afya kwako. So kusifu na kuabudu, kusifu na kuabudu kuna mkabidhi Bwana masuala yako. Sasa usipokuwa mtu wa sifa na kuabudu, utakuwa mtu wa kusumbuka, utakuwa mtu wa kuhaha, utakuwa mtu wa manung'uniko. So usipokuwa mtu wa sifa na kuabudu, utakuwa mtu wa manung'uniko, na mtu wa manung'uniko lazima aning'inizwe mahali fulani. Haleluya. Mkabidhi Bwana masuala yako. Unajua mengine mwachie Mungu. Yaani kuna vitu hujaitwa kutatua. Huwezi ukashughulikia kila kitu. Mwangalie Paulo wa Filipi sura ya 3. Wa Filipi sura ya 3 na mstari wa 7. Wa Filipi sura ya 3 na mstari wa 7. Wa Filipi sura ya 3 na mstari wa 7. Naomba wote kwa pamoja tutasoma ile andiko. 1 2 3 go. Alikuwa dismaying. Kuna vitu Paulo alipotezea. Anasema hivi, lakini mambo yale yaliyokuwa ya faida kwangu na nilihesabu kuwa hasara kwa ajili ya nilipewa swali moja mama mmoja huku Mwamela juu. Huyu mama alikuwa anamtumikia Mungu. Akachukua kitenge akafanya mikakati ya kujinyonga. Eti kisa alikuta ilizi kwenye suruali ya mume wake. Kwa hiyo mume wangu ni mchawi, bora kufa. Ngoja nikwambie, unajua mbele za Mungu sio ndoa inaenda kuzimu wala mbinguni. Unanielewa vizuri? Hakuna hukumu ya ndoa. Hukumu ni ya mtu huyu. Usije ukafikiri siku za mwisho utasikia ndoa ya Daudi nje hapa, nitaenda mbinguni kwa sababu mke wako na mume wako. Daudi hataenda motoni kwa sababu ya mke wake, wala hataenda mbinguni kwa sababu ya mke wake wala mume. Hata siku moja. Kwa hiyo angalia usije, kuna vitu watu wanaviona ni faida, vihesabu kuwa hasara kwa ajili ya. Unajua huwa mnadanganyana tu hapa duniani. Twende Sasa familia sasa ya mzee John ije hapa, ije hapa, tunaona nyie mtaenda moto. Ile ni jeshi ya mtu huyu. Sasa huyu anajinyonga eti kwa sababu amegundua ni mtumishi, alafu mume anairizi. Kwa hiyo acha hata ya kwake baadaye, mengine waachie wengine. Tofauti na hapo, utafupisha maisha yako kwa sababu ya mjinga mmoja, mtoto au yule mwingine unamuita my pinch. Sijui my pinch kama ya kupinch. Huyu ni Paulo anazungumza hapa. Yale ambayo ni kama ni ya faida aliyakataa kwa ajili ya Kristo. Kwa kuna mtu mke wake atakuwa mbinguni, alafu mke wake atakuwa anamwangalia anapopiga dive kwenye moto, au mume wake atakuwa mbinguni atamwangalia mke wake anapopiga dive, na pale hatakumbuka kumuita my roof wala my please, never. Ndio maana Yesu anasema niko njiani, niko na thawabu ya mtu mmoja, hajasema wawili, mtu. Kwa hiyo mambo ya kiroho hayanaga group, hayanaga group, ni masuala ya mtu binafsi mmoja. Huyu amekuta ilizi la mume, sasa ni shida kitenge, kama sio mtoto wake maana yake angejining'iniza kwa sababu ya mjinga ambaye amechagua njia ya ujinga. Unajua wewe sio mtoto, eh? Unajua hii njia inanipeleka mbinguni au kuzimu. Na kuna vitu ukifanya mtoto unaweza kufikiri unamkomoa mama, au baba anamkomoa mama, au mama anamkomoa. Haujaona, subiri, utajua nani anayejikomoa mwenyewe. Hakunaga adhabu ya watu wawili, ni ya mtu. Kule mbinguni haitaitwa ndoa ya Daudi, ataitwa Daudi. Usije kufikiri Daudi anasema mama, yuko wapi? Mama njoo. Kwamba mimi naenda mbinguni basi watoto wanakuja Mungu. Atakwambia subiri, watoto wako ni zaidi ya miaka. So kila mtu ajitathmini, kwa sababu hakuna atakayeenda mbinguni kwa sababu ya familia. Hakuna atakayeenda kuzimu kwa sababu ya familia. Wewe unachoweza kukifanya wasiende kuzimu, fanya. Nakumbuka huwezi ukambadilisha mtu. Hivi unajua kwa nini watu wengi wakienda kufanya watu kuokoka wanatoka na ngeo? Kwa sababu wanalazimisha watu kuokoka. Kazi yako ni kuambia mtu okoka au acha uovu utaenda motoni, sio kumbadilisha. Ni kazi yake. Ndio maana Biblia inasema hivi, watahukumiwa kwa kile walichosikia. Sasa wewe unaenda kuambia watu waokoke alafu unapambana. Hapana, acheni utani, lazima muokoke, utapigwa. Kazi yako ni kumsikizisha mtu kweli kwamba hii njia kuna mahali itamdumbukiza. Asiposikia atasikia siku amedumbukia. Akiwa ndani ya ile shimo ndio atasema, kumbe ni kuna vitu ni faida. Paulo aliamua kuvihesabu hasara. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya nini? Unajua kuna mtu anakuambia mtumishi, mume wangu aliniambia niachane na mambo ya kanisani ili aninunulie gari na imebidi tu niache ili nipate gari. Mjinga. Sio wewe, si yule wa kule nani California. Sio wewe. Yaani mume wangu aliniambia kama nataka tu tunaenda out, niachane. Hesabu hiyo faida kuwa ni choo kwa ajili ya Kristo. Subiri wewe kama utadai hiyo pete uliyovaa, hiyo ringi. Subiri kama utaiona, utaiona. Utakuwa mwenyewe unasomewa pale. Uliokuwa unasumbua hapa imani. Kwa nini watu walikuwa wanasifu wewe umesimama kama mnara wa yote? Unasema mume wangu lakini tulikuwa naye. Wewe hesabu mengine kwa hasara kwa ajili ya nani? Ya Kristo. Yaani wewe umependana na mume wako kiasi kwamba sikwenda kanisani au uendi. Mnakaa pale hivi. Dukani mnatembea wawili. Huo kweli ni uongo. Subiri sasa. Mnasema? Kumbe mnapenda hiyo? Overflow unasemaje? Kwamba hamsikii. Yaani ukisikia mtu anayesema sema mume wake au mke wake, hapo umegusa. Mkienda kanisani sitoe hela ya nywele, toeni.
Nywele za kwenu kule juu. Ambia chukua kipande ya chupa jinyoe. Ambia sina shida. Shida kabisa. Kuna watu hawataenda mbinguni. Si kwa sababu walikuwa wabaya, kwa sababu ya ndoa zao. Kwa nini? Ndoa ilichukua sehemu ya Mungu. Mke alichukua sehemu ya Mungu. Nyie mnajiita eti two in one. Acheni utapeli. We are two in one. Endelea na huo two. Sio wewe lakini si yuko nani? Nje. My two. Sasa watch out. Chochote kinachochukua nafasi ya Mungu ni kamungu, ni miungu. Kuna ndoa ni miungu na wajui. Sasa utashangaa hataenda mbinguni, halafu dhambi yake ni kwamba ulifanya ibada ya kimungu. Mimi Mungu sijamuona ilizi. Nikuonyeshe kama Mungu kako, nashangaa mume wako anatokea. Ni mume wangu alichukua nafasi ya Mungu. Unajua kuna wanandoa kama wanaomba. Father, in the name of Jesus, we worship you. Wewe ni Mungu, mwabudu Mungu na mwabudu huyo. Baba nakuabudu. Jamani, siku leo kama nilivyotoka. Angalia nafasi ya Mungu isije ikachukuliwa. Alafu usijisumbue sana. Deal na kule unapoelekea. Mtumishi, mtoto wangu ninampenda kama amenisumbua siwezi kuabudu. Hivi unajua kwamba kuna mama haendi kanisani Jumapili kwa sababu mtoto alimtibua. Mtoto wangu ninavyompenda siwezi tena kwenda kanisani. Huyo mjinga atapiga misele kwenye moto. Kuna vitu Paulo alihesabu kanisani, ikiwemo kwenda out, kununuliwa gari. Usipoacha maombi sitakununulia gari. Ukiacha kwenda maombi, naagiza gari sasa hivi, tunapeleka gari wewe. Naiagiza sasa hivi. Baba ya Yesu siendi tena. Kwanza yule mtumishi ni mbaya, anakemea kemea watu. Utanikumbuka kule kwenye fire. Na kule hamna feni ya kutuliza ngoma, hamna, unarostiwa. Ni chips ambayo haiwezi kukamilika. Wewe unaenda wapi siku ya mwisho? Unajua kanisa tukumbuke. Unajua kuzimu na mbinguni sio hadithi, ni real. Unajua kama ni real. Wewe utaenda wapi? Na unajua sasa ungekuwa angalau unaenda na mume mketiana mule kule kwenye moto. Wewe mimi sio bado, mimi tayari. Unakuwa mwenyewe. Watch out, kuwa makini. Umeona mume amekumbatia uchawi na umemweleza hataki kubadilika. Hiyo sasa haikuhusu. Na ukiendelea kujisumbua hapo utakufa. Na pressure, yani watoto mtumishi anampa pressure, baba yangu anampa pressure, mtoto wa kike anampa pressure, mtoto wa kiume anampa pressure. Yani unaona ngozi yangu mtumishi ilikuwa kama senge ni watoto. Ni watoto. Mengine waachie, wengine hujatumwa kubadilisha watu, wala hauna mamlaka ya kubadilisha watu. Hauna hayo mamlaka. Ndio maana nikisema Mungu anasema hivi, nasema ukiacha dhambi utaongezeka kimafuta. Sasa ni uamuzi wako. Mungu mwenyewe huwa hashuki kukwambia, ukisema sasa hivi naenda kusimama pale lami semitrela inigonge. Hakuna malaika atakaye kushika miguu kukurudisha nyuma, kukuvuta kama nani generator. Utaenda na semitrela itakuja, utatandwa pale na generator. Kwa nini? Ulichagua. Biblia inasema mbele yako kuna mauti na uzima. Choose. Kwa hiyo Ukristo ni ulimwengu wa uchaguzi. Unaweza ukachagua kusifu au kutoabudu. Ndio maana ukianza kusifu mwingine anaangalia kucha. Tumuinue. Sio hapa, ni kule. Hapa unahusisha mwili, moyo na nafsi. Yaani siwezi nikawa na oda mtumishi, yani niwe na oda alafu niende kanisani. Siwezi. Kuna dada mmoja alikuwa ananiambia, mtumishi, unajua nilipotea kwa sababu nilikuwa na deni 600,000, lakini sasa nimelipa, huwezi amini nimelipa jana. Sasa leo nitakuwepo. Nikamwambia bora urudi. Unajua kuna vitu Mungu anaangalia na Yesu. Mungu anamwambia Yesu, hivi hao wajinga huyu na huyu ulimfia. Sasa huyu mjinga huyu sidhani. Si huyu, sidhani. Kwa sababu Hujui unakoelekea. Chagua. Anasema kwenye Kumbukumbu la Torati, mbele yako kuna mauti na mbele yako kuna mbingu na kuzimu. Chagua. Mbele yako kuna Mungu na miungu. Chagua. Na hakuna dhambi chafu na mbaya. Dhambi zote, hakuna dhambi mbaya na nzuri. Lakini unapoanza kujihusisha na dhambi ya miungu, yaani unambeba mume kuliko Mungu, unambeba mke kuliko, unambeba mtoto kuliko Mungu. Yaani kuna mtu hawezi kuabudu kwa kama hajamwagi mume wake. Kwa hiyo inabidi akimbie kwanza na atoe, akamwagi ndio arudi sasa kuabudu. Subiri, you will see. Wewe shika tu kumbukumbu, si utaniambia. Angalia kitu jamaa alifanya hapa. Alisema kuna vitu ni faida. Kwenda kubembea Jumapili jamani ni nzuri. Kumsikiliza mume hata kwenye ujinga, kumsikiliza mke watoto kwenye ujinga, wale wanasema kuna faida, lakini nimehesabu hayo yote kuwa hasara kwa sababu ya Kristo. Unapumua eh? Si unajua? Umeelewa eh? Eh. Mimi na kipawa cha kuongelea kila kitu. Alright, Wafalme wa Pili, usikasirike kwa haya. Wafalme wa Pili sura ya 3. Umenielewa mtu wa Yesu? Yeah. Ukikuta mtoto mchawi, wewe muombe, lakini usijinyonge kama huyu mama wetu. Wafalme wa Pili 3:16. Unajua mwingine atasema, oh, hujui nguvu ya upendo. Wewe unajua sio upendo unaojua, unajua pengo. Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 16 hadi 17. Wafalme wa Pili sura ya 3 mstari wa 16 hadi 10 na Wafalme wangapi? Subiri. Niitie nani? Unafikiri mpiga kinanda anapokuja nini kinafanyika? Sifa. Alafu walipoanza mkono wa Bwana ukamjia. So sifa na kuabudu ushusha mkono wa Mungu juu ya mtu. Eh? Sifa na kuabudu ushusha, uleta mkono wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Na kwa hiyo imekuweka unahitaji mkono wa Mungu. So sifa na kuabudu huleta nini? Si umeelewa eh? Tayari? Si nilisema kila mwisho wa mwezi tunasaisha madaftari. Sasa usiandike hizo point. Ha? Tayari? Akafanya nini? Wait. Baada ya kusifu na kuabudu, mkono wa Bwana ukafanyaje? Lakini namba 2, walikuwa hawajui nini cha kufanya. So sifa na kuabudu husababisha mwongozo wa kimungu. Before walikuwa hawana mwongozo. Lakini waliposifu na kuabudu, sasa akasema Bwana asema hivi. So sifa na kuabudu huleta nini? Huleta nini? Mwongozo wa kimungu. Bwana asema hivi, fanyeni bonde hili lijae. Lakini pia hao walikuwa wajui wafanye nini. So sifa na kuabudu ndicho kitu cha kufanya wakati hujui nini cha kufanya. Sifa na kuabudu ndicho kitu cha kufanya wakati hujui nini cha kufanya. Ukija kukutana na mtu anazunguka mjini kule Njiro, ukirudi tena Njiro TANESCO getini, yaani unafikiria ni fundi wa TANESCO anahesabu nguzo. Ukimwambia vipi na leta, mimi sina issue bwana, sina issue. Ungekuwa na hiyo uniform ungefaa sana TANESCO, lakini sio wewe, yule ambaye hajanielewa. Kwa nini? Kuna mtu kama hajui nini cha kufanya, atazunguka mjini, atajitundika hoteli hii, ataenda ya pili, sio kwamba ananunua, atakwambia ni sina issue leo. Sifa na kuabudu ndio kitu cha kufanya wakati hujui nini cha kufanya. Na kumbuka Mungu atafuti tu ubora wa sauti kama wewe sio mwimbaji. Kwa hiyo unapokaa kule imba tu mwenyewe baraka za Bwana kushoto, kulia. Ukigonga lile kabati unajua kitafuata nini. Kwa hiyo hakikisha sehemu ya wazi, kwa sababu kuna nyimbo ambazo ni zinahitaji kwanza mazoezi. Baraka za Mungu mbele, kushoto. Ukiimba utajua nini cha kufanya. Ushakuta kwamba mimi mtumishi Asubuhi mpaka saa 3. Unajua narudi nyumbani usiku wakati nimeshalala, sitaki kelele. Kwa sababu akinisemesha mtu naweza nikamua. Unajua kuna mama akimsemesha mtoto kwa vitendo inauma kuliko fimbo. Sasa alafu anamaliza kwa kufanya hivi. Sasa huyu mama amekuwa na safari yangu. Kumbe sifa na kuabudu ndio kitu cha kufanya wakati ndivyo tu basi sebuleni, alafu mtoto anakatiza, mtoto anakuja na smile, lakini ghafla unaona mtoto anabadilika, hivi what? Nini kilimuuma huyu mtoto? Alafu ukirudi hapo kwa mama, yaani uso unakuwa mengi, unakwambia nini kinachopatikana kwa mama huyu? Na anaendelea kupiga hesabu. Unajua kuna watu wenye vipawa vya kupretend. Jamani mtumishi karibu karibu karibu. Karibu mtumishi karibu. Jamani sogea kidogo. Come come. Lakini sifa na kuabudu ndicho kitu cha kufanya wakati hujui nini cha kufanya. Unajua binadamu ana uwezo wa kupretend. Kuna mtu kama yuko kwenye gari anagombana na mzee kwenye gari, alafu katokea, mtumishi shalom shalom shalom. Usije kufikiri nimesahau. Lakini alionyesha meno yote. Ndani ya sekunde akiambia huko. Lakini nafikiri sifa na kuabudu ndicho kitu cha kufanya wakati hujui nini cha kufanya. Kwa mantikio, sifa na kuabudu iliwatoa njia ya panda. Haleluya. Na walikuwa hawajui nini cha kufanya. Mimi nikafikiri wangesema tuombe. Wakasema muite mcheza keyboard. Bila shaka mcheza keyboard. Keyboard si kwa ajili ya kupakua chapati, nafikiri kwa ajili ya kucheza. Kwa wakaanza kucheza, wakaanza kusifu, alafu wakasema okay, Bwana asema. Kwa lugha hiyo sifa na kuabudu, uone kwamba inafungua mbingu. Mbona sasa mnanitazama? Lakini makofi yalikuwa ya anti ya Yesu sasa. Haleluya. Amen. Si umenielewa mtu wa Yesu? Lakini amini, sifa na kuabudu itakuconnect na ufunuo. Kwa sababu hawakusema tumesoma. No, no, Bwana asema. Man, walisikia direct from life. Bwana asema. So sifa na kuabudu ina connect na revelation. Unajua kuna watu wanapo ufunuo wanakuwa tu na maandiko. Hapo ile maandiko huwa yanaua. Haleluya. Haleluya. Unajua mtu wa sifa na kuabudu hawezi akakaukiwa kiroho. So njia rahisi sana ya kulinda saturation, ule unyevunyevu wa kiroho, sifa na kuabudu. Kuna kitu kibaya kama kukauka kiroho. Ukishakauka kiroho utakuwa mbaya kwa sababu utakuwa unapigana na yote ya kimungu. Unajua kuna makanisa kuna watu hawataki maombi. No, hatutaki maombi, hatutaki fulani asimame. Yaani wale wote ambao wana neema ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu kule ndani ameshakuwa jambo. Amekauka kau, tairi zizi ni afadhali, kokoto ni afadhali, seneu ni afadhali. Ukishakauka kiroho utakuwa adui wa Mungu. Naomba nirudie. Ukishakauka kiroho unakuwa adui wa Mungu. Yaani vitu vya kiroho kwako vinakosa ladha. Kama ulikuwa unashiriki meza ya Bwana, unasema hapana, mimi mtu wa imani naweza nikashiriki kwa imani. Kwa mfano, nakunywa damu Yesu. Nimeshashiriki kwa imani. Sio lazima niende kwenye meza. Kwa nini? Ukishakauka kiroho. Hivi ndio kuna mtu anambia, yaani mtumishi, yaani kazi ya Bwana inaenda, yaani mtumishi kazi ya hapo nafika tu mahali. Nakati shalom mtumishi. Shalom. Amina. Mungu atakuinua. Amen. Lakini kuna mahali alikuwa anawaka, anawaka, anawaka. Mtumishi mfungo ni lini? Mtumishi praise ni lini? Lakini fika tu mahali, kimya. Ameshakauka kiroho. Sasa sifa na kuabudu italinda ule ugreen Ili ukame usiingie. Kuna kitu kibaya kama ukame wa kiroho. Mkristo anayetukana ni kwamba ni mkame wa kiroho. Na ukishakuwa mkame kiroho, hata salamu za kiroho kwako zinakuwa ni ngumu. Ndio maana mtu ukimwambia Bwana Yesu asifiwe, anakuambia haina noma. Shalom shalom. Safi safi. Shalom. Kwa nini? Kule ndani ameshakuwa kiangazi, ameshakuwa jangwa. Simenielewa mtu wa Mungu. Nimesemaje kwa mfano? Ni mwendo wa hivi hivi. Nimesemaje? Uliwahi kujua kwamba mtu anakuwa mbunifu anapokuwa ndani ya uwepo wa Mungu? Mtu anakuwa mbunifu anapokuwa kwenye uwepo wa Mungu. Ukitoka, yaani unakuwa mjinga kuliko mjinga. Mtu anakuwa mbunifu anapokuwa kwenye uwepo wa Mungu. Ukitoka unakuwa mbaya kuliko Alshabaab. Muda wote unabamiza mtoto bila sababu, paka akikatiza mbele yako teke nalo bila sababu, milango ikibaba utarudisha gari hospitali, puf, puf. Umetoka kwenye uwepo. Unajua Adamu alipokuwa kwenye uwepo aliletewa wanyama na akawapa majina bila shida, bila biology, bila elimu ya mazingira. Lakini siku alitoka kwenye uwepo, yule mtu ambaye bila elimu ya wildlife science, yule mtu aliyekuwa anapatia wanyama majina, alipotoka kwenye uwepo akaanza kufanya vitu vya upumbavu, akashona kimingo kupitia majani kitopu. Yule. Kwa nini unapotoka kwenye uwepo unakuwa mjinga? Umenielewa mtu wa Mungu? Haleluya. Sasa sifa na kuabudu inakushikilia kwenye uwepo. Sasa unaona sifa unakaa hivi. No, usihesabu watu kama Daudi. Shetani alimshawishi Daudi afanye nini? Sasa kuna mwingine anakuja kuhesabu, ajua anamshawishi, akija kuna anahesabu watu, hivi roho ina kama watu wangapi? Jamaa na nyonge. Yaani ndio za watumishi fulani fulani wale wadogo wadogo. Wanakuja wanahesabu. Hii kama ngoja fanya hivi. Hii laini ya kwanza ina watu 10. Hesabu hesabu. No. 10. Alafu hii kuna laini 20. Sasa chukua 20 mara 10. 200. Hapa 200. Hapa 200. Hapa 200. Hapa 200. Kwa hiyo dogo ana watu buku. Watu ni wa Yesu. Watu ni nani? Wa Yesu. Daudi alishawishiwa na shetani. Ni Daudi akahesabu, unajua kilichotokea. Please, kuwa wa kiroho. Sifa na kuabudu inakufanya kuwa mtu wa kiroho. Hakuna mtu mzito kama mtu ambaye si wa kiroho. Yaani mtu ambaye bana twende na akija wote anaangalia hivi. Ukimwambia omba, unajua ni kwa faida yako unapoambiwa omba. Labda kwa damu mwana kondoo, shetani jamani niachie, shetani nihurumie, mwaka huu niachie jamani shetani. Yesu naomba jitahidi, usinidisappoint. Yesu jitahidi. Are you not stupid now? Ndio naambia kwa sababu Biblia inasema hivi, mwanamke bora ni yule anayemcha. Si ndio Biblia inasema? Anasema uzuri wa mwanamke, Biblia inajua cosmetics na makeup kabla haijaanza. Biblia inasema hivi, makeup na cosmetic, mvua ikinyesha vinapotea, unabaki OG. Biblia inasema mwanamke mzuri awe na mwanya. Biblia inasema kwa sababu unajua mwanya jino moja likiongezeka inakuwa open door. Haijasema hivyo. Biblia inasema, unajua vijana ni vizuri tukawa makini sana. Uzuri wa mwanamke hauko kwenye nywele. Hivi ndio mwanamke anasema, yaani mke wangu nampenda kwa sababu ya kucha kucha. Kwani zikifereka usiku na nyavu unafanya nini? Search. Yaani miguu ni, are you not crazy? Mwanamke bora anatambulika kwa kupima kiwango chake cha kiroho. Upendo wa Bwana, upendo wa Bwana. Mimi namwambiaga Rose, atakayemuoa Light, Rose angekuwa hapa na Mungu ni mashahidi. Atakayemuoa Light amepata mke. Sio kwamba anapiga promo. Light akisikia ibada hata kama ni wanawake atakuja, hata kama ni wanaume atakaa hata kwa machale machale. Mama Nora aliongea siku moja ibada ya vijana, nikaanza kuongea mambo ya vijana. Alikuwa pale alikatiza kama kwa sababu nilianza kuongea, nilisema kama kuna mama atakulia. Si Kumbuka alipokatiza hapo. Hekima ya mwanamke iko kwenye kumcha Mungu. Beauty, uzuri wa mwanamke, I'm telling you. Hivi si unaona watu wa Miss Tanzania, Miss Utalii. Sio wale wadada si wazuri, warefu, weupe, hawaolewaki. Kwani uzuri sio urefu wala ufupi wala weupe wala weusi wala mwanya. Si unaona wale wa mitindo wanajitupia vitu hivi, wale kuonyesha mitindo kwenye Star TV au ITV, unaona wanakatiza. Alafu anatokea mwingine. Alafu anatokea mwingine. Hawaolewaki maisha yao yote. Kwani uzuri wa mwanamke umefichwa magotini. Sasa huyo ni mwanamke, si ndio? Mwanaume yeye ni kichwa. Yaani kichwa maana yake sio hii ndoo. Kichwa maana yake akili. Ndio maana mume anaambiwa aishi na mke kwa nini? Kwa hiyo mwanaume ameandikiwa anapaswa kuwa na akili. Sasa akili ya mwanaume iko kwenye uwepo wa Mungu. Kwa hiyo mwanaume asiyekaa au asiye na uwepo wa Mungu hana akili.
Kabisa.
Ndio maana niliambiwa wanaume kurudi uweponi ni kurudi akilini.
Amen.
Unanielewa mtu? Kwa hiyo wote kwa pamoja ni kama sasa tunahitimisha kwa kusema makao yetu ni kwenye uwepo. Anasema mwanamke atakayesifiwa si yule mwenye wigi. Wigi si shilingi ngapi sasa hivi? Mpaka kwa mjini sasa hivi unapaka wigi. Anasema marashi, kwa sababu unajua ukipiga pei vizuri, marashi inapotea, itakuwa diluted. Mwanamke kupiga. Ndio maana kuna mama hajawahi kusoma, lakini kuna neno akiongea ni profesa anashindwa kutafsiri. Ukishaona mwanamke asiyetaka mambo ya Mungu ni force, ni mbaya kuliko jini. Si mnasemaga jini makata inakatakata? Utaona. You haven't seen anything yet. Just wait. Mpate nilisema hivi, acha nisiende mbali. Nitakukatisha tamaa. Nani aseme? Kwa nini usiseme? Yaani mnasikiliza kama vile ndio mnaenda kubadilika leo wakati unaambia leo ni ibada. Nakuja nilikuwa kazini. Subiri hiyo kazi itakufanyaje kule kwenye rosti. That's right. Man. Watu waliofikiri fedha ni kila kitu. Watu waliofikiri biashara ni kila kitu. Marekani na fedha zake alifeli mbele ya corona. Niambie nchi tajiri kama Italy, French, German walifeli. Mkuu, makamu wa rais analia machozi, anasema tunafanya nini? Tufanyeje? Sayansi wanaweka mikono juu, tufanyeje? Maabara zote zikalia Eloi Eloi lama saba. Sasa wewe una elimu gani ya kumshinda? Una utajiri gani wa kumshinda Marekani? Waliokuwa wanaabudu nyoka wakasema kuna Mungu mahali, kuna Mungu mahali. Siku utapata katatizo kadogo ndio utajua hivi kuna Mungu. Paulo alihesabu yote kuwa ni hasara kwa ajili ya
Amen.
Wewe kwenda ibadani mpaka askari gani atumike? Kamtishie basi, mwambie tunamkamata. Amwambie hivi, kanisani leo watu wanakunywa soda. Sio unakujua? Unajua mtu anakamatwa na kile anachokipenda. Yaani imagine. Kwa nini usimtake Mungu? Hivi kwa nini saa ya kuomba usiombe kama vile sasa hakuna mwingine anayemjua Mungu? Wewe utamaanisha nini? Ni kuform tu maurafiki ambayo my friend, chunguza rafiki yako ni nani? Please hear me and hear me very well. Kama rafiki yako ni wa mwilini, hautakaa ufanikiwe kwenye maisha. Please, nisikie. Achana na mtu ambaye ukikutana hakuna mnachoongea, ikawaje? Jamani, yani, wadada, wakaka, unachokifanya sasa hivi ujanani kitaamua uzee uwe nani. Achana wadada, achana na watu wanaokufundisha namna ya kukaa na mke, namna ya kukaa na mume wako. Hao wote ni wajinga kwa sababu wenyewe wamefeli. Nenda kwenye uchaji.
Ni kushoto, ni kushoto. Umekutana na mjinga mwenzako, mnamtafuta ujinga square. You know square. Biblia inasema sifa kuu ya mwanamke sio hata elimu, sio hata fedha, ni magotini. Ni kumcha Bwana. Yaani siku ya ibada ndio siku ya furaha. Unaweza kusema mimi sina muda wa ibada. Daudi alikuwa rais, mfalme, president. Alikuwa na White House. Siku alipoambiwa ni siku ya ibada, alifurahi sana. President. Na Biblia inasema Daudi alikuwa na nyara nyingi. Yaani alikuwa forward. Ng'ombe wakipita milioni 10, wanasema sasa farasi. Sasa umefungua tu kibanda kama vitumbua. Na vitumbua mpaka vimekutumbua roho. Na umefungua tu biashara cha 300,000. Ndio uko pale. Unafuta futa hata kama kuna vumbi na kimkia cha kondoo pale. Piga piga kama sasa mganga. Mungu amekupa kibaiskeli ndio kila saa unakuja nacho una kitoyo. My friend, Daudi akiwa rais alifurahi sana siku ya ibada ilipofika. Yaani kuna siku hata kama miaka 30 ijayo, kuna siku utakumbuka nilichosema hapa. Hii ni kwa sababu kwenye uchaji, uchaji maana yake ibada, maombi, ndio mahali pa kuwa tabia za mwili. Mimi naelewa vizuri. Overflow unanisikia nikiongea sauti ya chini? Kama unasikia semeni wow. Mimi nawapenda najua kuliko nini. Hata anaongea semeni wow. Hey, unajua kwenye uchaji ndio mahali pa kuwa tabia za mwili. Sisi ni viumbe vipya. Lakini ni kitu kimoja kuwa kiumbe kipya na ni kitu kingine kuishi kama kiumbe kipya. Asili ya mwanamke unajua ni unyenyekevu kibibilia. Si ndio? Inataka mwanamke muombaji kudhihirisha unyenyekevu. Andika hapo, mbona unaandika? Nitarudia kwa ajili yako Deborah. Mimi napenda watu ambao unajua unaongeza ile. Wakufundishwa nitakwamia. Yeah, utakuwa wewe. Ulifikiri nitakwamia. Umeandikaje Deborah?
Ninataka mwanamke mwombaji.
Aha, nikasema kibibilia unyenyekevu ni asili ya mwanamke, yaani ni nature. Unajua asili sio kitu anajaribu. Kwa mfano, Elia huyu ni alizaliwa akiwa mtoto wa kiume. Kwa hiyo kuwa mtoto wa kiume sio kwamba anajaribu, ni nature yake. Asili ya mwanamke, asili kama ilivyo jinsia, ni unyenyekevu. Lakini hawezi akadhihirisha unyenyekevu. Kumbuka, ni kitu kimoja kuwa mnyenyekevu au ni kitu kimoja kuitwa kiumbe kipya na ni kitu kingine kuishi kama kiumbe kipya. Sasa ili aweze kudhihirisha asili yake, lazima arudi kwenye uchaji, wito wake mkuu, kwa sababu wito wa kwanza wa mwanamke aliitwa kwenye kumcha Mungu. Ukiona mwanamke anayelazimishwa mambo ya ibada, huyo nahisi anaweza sio binadamu kama mwanamke, kwa sababu asili ya mwanamke aliitwa kwenye uwepo, kawaida yake ni uwepo, yaani ndio makao yake kama ilivyo samaki. Please, chochote alichokiumba Mungu alikitengenezea maskani. Have you heard? Umenisikia? Chochote alichokiumba Mungu alikitengenezea nini? Maskani ya samaki ni wapi? Ni wapi? Ni wapi? Alright. Tukimtoa samaki kwenye maji kwa lisali moja, nini kitakachotokea? Mwanamke alipoumbwa alitengenezewa maskani yake kama samaki. Maskani hayo ni kwenye uchaji. Mwanamke akishatoka kwenye kumcha Bwana, akishatoka kwenye masuala ya kiroho, akishayapa masuala mengine kipaumbele kuliko masuala ya kiibada, atakufa. Si tu kimwili, atakufa kwenye ufahamu, atakufa kiuchumi, atakufa kindoa, atakufa kwenye nyanja nyeti nyeti za maisha. Je, kwa sababu amerogwa? Ni kwa sababu amepoteza fedha? Ni samaki ametolewa kwenye maskani yake. Mwanaume alipoumbwa, maskani yake ni akili.
Lakini hii akili imefichwa kwenye uwepo wa Mungu. Kwa hiyo mwanaume akitoka kwenye uwepo wa Mungu, ametoka kwenye maskani yake. Yaani mna bahati na mtu anafundisha hivi vitu vya msingi. Sasa nisikilize. Akili tumesema ndio nature ya mwanaume. Unyenyekevu, acha niongee na wadada na wamama, alafu mama kisha ongea hii point. Unyenyekevu sio utumwa. Unyenyekevu ni tabia ya kiungu. Mimi nikiambiwa TB Joshua amekuja yuko pale Kia na akasema ili nimuone nitembee kwa unyenyekevu, nitatoka hapo Mulelo mpaka pale Kia kwa magoti, na kama wakiniwekea askari wa kuthibitisha nitaomba waweke. Hii ni kwa sababu unyenyekevu sio utumwa. Unyenyekevu ni tabia ya kiungu. Kwa nini ukisoma habari za watumishi wote kwenye Biblia ni kama vile ni watu unajua ni kama vile sio wazuri wazuri. Ili uweze kupokea chochote cha kiroho, unyenyekevu ni kanuni namba 1. Kwa mfano, tunafahamu mtu anaitwa Elia na Elisha. Elisha alipokea upako wa nani? Usije ukafikiri Elisha alikuwa mjinga. Usije ukafikiri Elisha alikuwa maskini. Elisha alikuwa mkulima na mfugaji wa kibiashara. Biashara yake ilikuwa ni kilimo na ufugaji. Elia akapita akiwa jamaa analima, yule Elisha akamchukua. Ili aweze kupokea ule upako wa Elia, alianza kufanya kazi ya kumimina mikono yake maji. Elia akitaka kula, yule Elisha baba aliyekuwa mkulima, aliyekuwa tajiri wa ufugaji, anamnawisha mikono. Si unaona ni kama vile ni ujinga eh? Kwa muda mrefu sana anamnawisha mikono, anamnawisha mikono, anamnawisha mikono. Unajua ni kama vile ni ujinga. Mbaba mtu mzima, alikuwa mkulima, alikuwa mfugaji, alikuwa ana biashara kubwa. Leo anatoka anafuata mtumishi anaitwa Elia, alafu eti kazi yake ni kumnawisha mikono. Kile kilikuwa ni kipimo cha unyenyekevu. So kuna vitu hautakaa upokee bila kuhitimu shule ya unyenyekevu. Unafahamu Yohana Mbatizaji anasema, jamani, imenilazimu kupungua ili afanye nini? So unyenyekevu sio utumwa, ni tabia ya kiungu. Kwa mfano, unajua mzee Lazaro sasa hivi ukimwambia tunakupeleka ukakae na TB Joshua siku mbili, si atarukaruka atafurahi. Hautaweza kukaa naye hata siku moja, atakupiga mawe. Na kwambia hivi, hautaweza kukaa naye hata masaa 6, kwa sababu mnafikiri yuko kama mnavyomuona tu kwenye TV akisema pokea. Never. Wale watu wako serious vibaya mno. Watu walioenda kule waulize. Hakuna cha usiku, hakuna cha saa 8, hakuna cha saa 9, hakuna cha mchana, alafu hakuna hiyo lugha ya kubembelezwa. Lakini ukimwona tu pale anamnyanyua mtu kwenye wheelchair unasema jamaa, yani wangenipa dakika hii. Inataka kiwango kikubwa mno kukaa naye hata lisali moja. Kwa sababu haubembelezi, kwa sababu hakuna yale mazingira unayotaka. Ukienda kule utarudi useme jamani, mtumishi Onesmo ni pole. Mzee ukipanda naye gari hapo utafika naye Kimandolo, kwa sababu ukipiga mioyo anakushusha. Yaani tunafikiri wako kama vile haleluya, ni watu tunakwambia kula umeshiba, lala hapa eh. Unalala hapo kama kitenesi, lala hapa. Umeamka sasa, twende ibadani, nguvu za Mungu. Umetokea Tanzania, wow, lala hapa, tamka asubuhi. Nenda kajaribu kukaa naye siku moja, hautaweza. Mahala popote ambapo huduma ina kishindo, ina power, kuna mtu ambaye yuko serious vibaya. Watu walijaribu kumchafua sana Oyedepo aliponyima watu makofi, lakini mpaka leo huwezi kuzungumzia utajiri bila kumzungumzia. Huwezi kuzungumzia kanisa lenye majitu bila kumzungumzia. Sasa walokole, especially walokole, wanapenda zile ibada za mtumishi wetu ana upendo. Mara nyingi sio kama wana upendo au wanapendwa. Ni ngumu sana, ndio maana huwa siwezani na kila kanisa. Kwa sababu wamezoea zile injili za haleluya, tunda la Roho, pendo. Alafu mtoto wako anakatiza hapo mbele Mchungaji wa mchungaji akurupuke na lineno huko, nikae tu hapo nikisema haleluya, Bwana amesema tuvumilie. Biblia inasema weka kando, wengine ni mizigo, weka kando ufike unakotaka kwenda. Sasa bila kuwa mnyenyekevu utasema no, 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 that's all right. No, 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 hana hekima. Hana hekima. He will see. Hallelujah. So unyenyekevu sio utumwa, ni tabia ya kiungu itakayokuzidisha. Alright. Mnafahamu vijana ambao TB Joshua alikuwa nao wanaitwa wise men. Walifika mahali wakawa wanaoperate kama yeye, walikuwa na upako kama yeye, wanatabiri kama yeye kwa muda mrefu. Ghafla akawatoa, akaweka wadada ambao hata kufundisha ni kama hawezi kufundisha. Alafu wale ambao walikuwa vizuri kama yeye wakarudi. Nikimwambia usipige drums, nenda kazini, watu wasikia no, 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 no. Mimi ni star, umenishusha, mimi ni star, mimi natafutwa, mimi natafutwa. Sasa mtu anayehubiria dunia nzima anatabiria watu kwa Emmanuel TV, anaambia kuanzia leo utakuwa mhudumu wa kawaida. Ananyanyuliwa mdada ambaye hata hajui kuhubiri. Si ndivyo mzee hivi? Yes. Alafu wale ambao walikuwa wamesha catch ile neema yule baba wanarudi kuwa ushers. Leo jaribu kumwambia mwimbaji kuanzia leo usiimbe. Tusikia, sio mimi, sio mimi. Kwa nini unajifanya keki wakati andazi hujafikia? Now tell me now, man. Sio kama unaonekana TBC. What is TBC? Emmanuel TV, dunia nzima. Alafu leo unaonekana unashika mtu anayetapika. Unajua ni kama udhalilishaji, eh? Lakini ni tabia ya kiroho. Mimi kuna mtumishi anakuja hapa anasema, yule ni mtumishi. Alafu napiga injili kuanzia saa 9 mpaka saa 10, simkaribishi. Akitoka hapa anasema nimeenda pale jamaa. Yaani jamaa anajifanya kama yani balaa yule yani. Yaani mimi nione. Sasa alitaka nimpandishe huku juu. Haleluya, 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 haleluya. Hiyo time inatoka wapi hizi nyakati za mwisho? Hamwezi mkanipigia makofi wewe. Onesmo nakupenda. Yaani bora nijipende mwenyewe maana wala wengine. Eti anakuja mtu anakuja mtumishi mwimbaji, nina CD yangu na kwanza tunaga deki. Eti aweke sasa, alafu tukae, aweke deki aanze sasa. Alafu unajua wale waimbaji wa kutumia CD. Kwanza kuimba kwa kutumia CD kunasababisha kilema cha kiroho. Kwa sababu anatudanganya kwenye mic. Kwenye masikio anasikia ngoma kweli, lakini anatutoa anakuja. Kutumia CD. Yesu anasema kila mwenye, sio kila mwenye deki, kila mwenye boksi, sio kila mwenye DVD. Eti jamani, na watumishi wamepangilia wakifikiri bali mchungaji ni upendo, bebana na watu. Hamna, wengine tupo huko chini. Biblia inasema wengine ni mzigo, ukienda nao hutafika. Tunafundisha vizuri. Unajua sasa sisi ibada zetu hizi, yaani tufike mahali tusifu alafu amen, tuketi tuketi, karibu mtumishi usalimie. Kasalimie kwa sababu. Alafu akisema okay, haleluya, kwa mama ni jeshi kubwa ndio. Au tujui jeshi kubwa ndio issue. Hamna, hiyo sio roho ya mchungaji, hamna, sawa. Yesu amesema atawanyang'anya wachungaji kondoo zake. Kwa hiyo cheo kisikupe kiburi. Mimi niachie, unajua kule mbinguni ndio utanikuta kule mbinguni na baba tunaapia haleluya. Kule mbinguni mimi sijakwenda. Nilikuwa niko baba na ice cream na sasa ice cream. Tunakuwa kile kamkatiza huko. Piga kule. No, please. Tuwe watu wa kiroho. Tuwe watu wa kiroho. Tuache yale mambo ya kidini, utaratibu wa kidini.
Mtu ameshaimba naambia amen. Sasa mtumishi, karibu. Kabla huja karibu, naomba mzee wa kanisa atamuinua mtumishi. Alafu mzee wa kanisa anahisi kwamba anamuinua mtumishi, na mimi kwa heshima na taadhima nimuinua mama mchungaji. Haya, mama mchungaji anasema nimuinue mchungaji leo. Sasa mchungaji anaendelea sasa, nasema pale watu wameshachoka, wamengojea. Yaani kuna na vitu, ndio maana Yesu alipokuja, unajua Yesu alitaka kuhubiri kwenye ile masinagogi, akaona wajinga wananichelewesha, akaanzisha kitu yake ambayo haina hata jina, akaanza kwenda huku na kule, huku na kule. Kwa nini? Lazima wale wanaleta njaa, akatafuta moyo wenye njaa. Unajua hata mama anayenyonyesha sasa, kama mtoto hataki maziwa, huwezi kumlazimisha ukasema hii moyo kwanza. Hataki. Huwezi ukashikilia mkono mbobore. Unaachana naye, si hataki. Kuna watu wenye kiu ya neno, kuna watu wenye shibe, kuna watu hawaamini katika kufunguliwa, kuna wanaoamini, wafalme wanaoamini, fungua watu pita hivi. Time is too short, man. Muda uliopata kumtumikia Mungu, mtumikie Mungu. Kama unaimba hapa sijui nani macha, sijui furaha, sijui nani, sijui, tumika kama vile kesho una uhakika nayo. Lakini tunasema siwezi kutumika, mtumishi, nimeumizwa, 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 nimeumizwa. Endelea. Kwanza mimi niache kuongea. Kwanza siwezi kufundisha watu ambao hata wasmile. Kama nataka niendelee smile. Siendelee. Sifa na kuabudu inakufanya utoke njia panda. Sifa na kuabudu inaleta ufunuo. Sifa na kuabudu inashusha mkono wa Mungu juu yako. Sifa na kuabudu inaleta ule unyevu wa kiroho. Sifa na kuabudu inafungua mbingu zako. Sifa na kuabudu inakujuza nini cha kufanya. Kwa sababu umemsifu na kumwabudu leo, ufunuo uko juu yako katika jina la